30th of December kulikuwa na loud bang. Hiyo time nilikuwa nimeenda home. Nilikuwa nimeenda home, stories za pilka pilka za sherehe, Krismasi, New Year. So hii loud bang ilisound ile design yenye kaa kitu inalipuka. Hiyo time nilikuwa kwa msitu, nikafika hivi nikasikia hiyo bang, nikasema, "Eh, hii ni radi ama ni nini?" Then after hiyo nikasikia ile sauti ya eh, nikasema, "Shit man, hii ni ndege walai. Hii ni ndege imelipuka, imegongana na ingine ama kuna shit ka hiyo." So mi kuenda outside naangalia kwa hewa, hakuna kitu, hakuna kitu imehappen. That same day jioni nasikia kuna 500 kg debris ya rocket yenye imepatikana in Mukuku village. So Mukuku village is in Makueni. Kwenda huko Mukuku village, wasee wanasema this debris inatoka kwa rocket. So Kenya ikaanza investigation ya hii kitu ilitoka wapi, kwa sababu si tunaisikia hapa Makueni, investigations zinasema imetoka India, inasema ni rocket imetoka India. So compensation zinafaa kuanza. Na nilikuwa nasikia story fulani ya Thailand ya kwamba kulikuwa na same case ya ili happen ya ndege ya US Florida. Hii ndege ilikuwa imeanguka, ilikuwa imeangusha same things zenye debris yenye inalipuka alafu inaanguka chini. So mi personally naweza sema ile explosion ilikuwa kitu imelipuka. Cause manze vile nilisikia vizuri hiyo kitu si I think kuna vitu zingine zimeanguka huku na kule ni si hatujazi identify. Lakini Kenya pia inadai compensation. Manze unaona, unajua compensation hizi vitu ni more expensive. Kama ya Thailand nilikuwa nasikia ilikuwa 2 million US dollars. 2 million USD, na unapata hiyo ilikuwa almost 1960. So ukiangalia sahii it can be worth so much. Otherwise hawa wasee wenye watatumiwa hiyo do, mi sijui kama watu wa Makueni pia watatumiwa, cause hadi mi nadai share yangu.
Iko best, iko best.
Pia mi nipewe manze.
Bana, walikupea trauma jo.
Walinipea trauma emotional. Au sio Solo?